Hi guys, welcome to my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. Kwa leo naniona nimenyongea sana kwa sababu video ambayo naileta ni tofauti na vile siku zote tulivyozoea hapa. Tunachangamka, tunapeana mastori mbalimbali yanayohusu maisha na kazi na nini, kufahamishana vitu mbalimbali, lakini leo niko nje kidogo ya mada ambazo tunazungumza siku zote. Nimeona si vyema hichi kitu nibaki nacho, maanake kimeniumiza sana, na nikasema kwa nini nisishare na wenzangu hapa ili tuweze kushauriana tunafanyaje. Sisi ni binadamu, tumeumbwa kusaidia. Kusaidiana navyomaanisha, unapokuwa na chochote unaweza kumpa mtu mwingine, hata kumsaidia kwa mawazo pia ni nzuri zaidi. Kuna watoto ambao wapo Iringa, mkoa wa Iringa. Watoto hao ni wadogo, mmoja nikimkadiria nahisi kama kwenye miaka 7 au 9 nadhani. Alafu kuna hao wengine wawili ni mapacha, nadhani miaka yao kama ni miaka 5, lakini ukiwaangalia ni vile wamedumaa kwa kutokana na kukosa vyakula yani vizuri vyenye afya na nini hivyo, kwa sababu hawa watoto ni yatima. Mama yao alifariki. Mama yao namfahamu, lakini alishafariki. Sasa kuna mtu ambaye ananifahamu alienda kwenye ile sehemu akawakuta hawa watoto. Huyu dada alikuwa akiishi Dar es Salaam. Baada ya kufariki watoto hawa walirudi nyumbani Iringa kwa bibi yao, yani kwa mama mzaa mama yao. Sasa yule mama mzaa mama yao ambaye ni bibi yao na hawa watoto, kidogo anatumia pombe hizi za kienyeji na nini, kwa hiyo unakuta yani kuwatizama wale watoto imekuwa ni changamoto sana. Alafu kwenye familia yao nadhani ushirikiano umekuwa ni mdogo, kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataweza kuchukua hawa watoto. Kwa nini nimeleta hii story hapa? Nataka nyinyi rafiki zangu tushauriane, tupeane mawazo, tunawasaidiaje hawa watoto kama malaika. Weka komenti yako hapo chini, tufanyeje? Mimi nimempa kazi yule dada ambaye ameniletea hii video kuwa afuatilie ni mtu gani ambaye anaweza akashika nafasi ya hawa watoto, mtu yoyote ambaye ataweza kujitolea kama sisi ambaye tunaweza kumsaidia kulea wale watoto. Tukiwa tuna chochote, pengine uwezo ukampa hata support ya nguo nini, chochote kile. Watoto hawa nikikuwekea hapa video yao ukawasikia wanachokizungumza na mateso ambayo wanapitia. Changamoto kubwa zaidi, hawa watoto waliambukizwa maradhi ya HIV, hawa ambao mapacha wawili, mmoja ndo alipata huo ugonjwa, kwa hiyo anatumia vidonge. Kama mnavyofahamu, kwa watu ambao wenye haya matatizo, unajua najikaza yani nizungumze unielewe, lakini kitu ambacho kina maumivu sana. Anakunywa dawa huyu mtoto, na dawa zile kwa watu ambao wanazitumia wanafahamu, wanasema zina nguvu sana, zinahitaji chakula bora, zinahitaji uwe umekaa mazingira mazuri, sio stresi, na zinahitaji mtu ambaye atafuatilia sana ili huyu mtoto aweze kunywa dawa kwa wakati, ili kuweza kutengeneza afya yake na Mungu ampe umri mrefu, kwa sababu ndo anaishi kwenye njia hiyo na anatumia hizo dawa. Katika hawa watoto mapacha, mmoja ndo alipata haya maradhi, mmoja huyu hakupata maradhi, na yule mwingine ambaye alizaliwa peke yake yuko salama. Lakini wamekuwa wakinyanyaswa sana kwa huyu bibi, ni kuwapiga, kuwafukuza. Yule mama na yeye tusimlaumu, tusimjaji, ni kwa sababu ya zile pombe ambazo anatumia. Kwa akisha kutoka huko ambako amelewa, anaweza akawapiga hawa watoto na ni usiku, akawafukuzia polini. Kwa hiyo saa nyingine wanalala polini ndani ya siku 3 mpaka 4. Na ndio maana nilivyokisikia hichi kitu nikasema ni kweli siwezi kubaki nacho mwenyewe peke yangu. Ngoja niwashauri wenzangu nione tunafanyaje. Naomba please, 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 weka komenti yako hapo chini, tunawasaidiaje hawa watoto? Je, tufanyeje ili kuufikia uongozi katika ile sehemu waweze kusaidiwa hawa watoto, kama wanachukua labda ustawi wa jamii au kuna mtu atajitokeza kuwashika hawa watoto waweze kuishi. Sijajua familia ya huyu mwanaume. Unajua changamoto ya wanaume, tunakutana mjini, yeye ni wa mkoa mwingine na mimi ni wa mkoa mwingine, mnaanzisha maisha mkiwa tu pale pale mjini, na hisi changamoto inakuwa ni kutokufahamu mwanaume alikotokea na zile familia kufahamiana zaidi. Na maana anapoondoka mmoja ni lazima familia ingechukua watoto. Lakini pia nataka nafuatilia zaidi nijue na huyu mwanaume yupo wapi.
Naomba uangalie hii video na kuwekea hapa ya hawa watoto, ikisha pia uwasikilize na sauti zao. Sijui kama video itakuwa ina sauti zaidi, lakini nitajitahidi kuongeza sauti ili uwasikie maneno yao wanavyozungumza. Vile yule mtu ameenda kuwachukua video pale, ni wanatia huruma, ni wadogo, ameshachomwa moto kwenye mkono sehemu kama hii, sijui kwa kosa gani. Lakini sitaki sana tumjaji huyu mama kwa sababu na yeye ana changamoto za hivyo vilevi ambavyo anatumia. Nadhani kama angekuwa hatumii hivyo vilevi asingeweza kufanya haya yote ambayo anafanya kwa wajukuu zake kabisa ambao ni watoto wa marehemu binti yake. Naomba uweke komenti yako hapo chini. Please, video hii ukiipata mtumie na mtu mwingine, tuweze tukapata ushauri zaidi na zaidi ili kuokoa hawa malaika. Ni watoto wadogo sana na changamoto waliokuwa nayo ni kubwa kuliko umri wao. Na ukitaka kuangalia kama nilivyokuambia kuwa wanatumia dawa, mmoja ambaye anatumia dawa, na maana wanahitaji uangalizi zaidi ili waweze kuishi muda mrefu na kuwa na amani pia. Nitakushukuru sana wewe ambaye utaleta komenti yako hapa na utasupport kwa chochote ambacho utaguswa kuwa dada, mimi nimeguswa, tufanye hivi, tufanye hivi. Usisite ushauri wako, utakapoongea hapo tutalifanyia kazi. Mimi naendelea kufuatilia kule kijijini kama kuna mtu ambaye ataweza kuwashika wale watoto. Je, uongozi wa mtaa pale umechukuliaje hili jambo? Au wana taarifa au hawana taarifa? Wanafahamu changamoto ya hawa watoto au hawafahamu? Na kama wanafahamu, wamechukua jukumu gani? Kwa hiyo naomba tusaidiane kuwasupport hawa watoto. Chochote kitakachokuwa nitakuletea majibu hapa. Waangalie hii video mpaka mwisho ujue wanasema nini na wanapitia kwenye mazingira gani.
Eh. Elisha njoo. Njoo. Jana ulilala wapi?
Eh?
Kasi iko wapi?
Ah, amekimbia.
Kaenda wapi?
Polini.
Na Elisha nani anaitwa kakako?
Elia.
Elia.
Eh.
Nao amelala wapi?
Polini.
Sasa wewe umeshakula sasa hivi?
Eh.
Nani kakupa?
Bibi Mama Given.
Bibi Mama Given ndio alokupa kula?
Eh.
Bibi akiwachapa anawachapaga wapi?
Mm?
Anawachapaga wapi bibi?
Nyumbani.
Nyumbani. Anawekaga kwenye, alikuchoma wapi na moto?
Hapa.
Alikuchoma ulifanya nini?
Nilikuwa chumbani kitu.
Eh?
Nilikuwa chumbani kitu.
Akakuchoma.
Mm.
Na akikuchapa anachukuaga nini?
Fimbo.
Fimbo.
Eh.
Anakuchapa wapi?
Ah, mama njapaga miguuni.
Miguuni.
Eh.
Umelala polini mara ngapi?
Sijalala sasa hivi.
Leo hujalala?
Eh.
Ila Kase na Elisha?
Elia, wamelala polini.
Kwa hiyo wewe ukakimbia ukaenda kulala kwa mama, kwa bibi Mama Given.
Mm.
Hai.
Kama mlivyosikia hapo, huyo mtoto anaoeleza huyo ndo pacha, yani watoto wao wa pacha ni wa kiume na wa kike. Ambaye anatumia dawa ni huyo wa kike ambaye naona nimeweka picha yake hapo. Kwa hiyo huyo mkubwa ambaye anaonekana katikati wa kike ndo ambaye yeye alizaliwa peke yake. Alafu hawa mapacha wawili wa kiume na wa kike, lakini au wengine ina maana hapo mmoja huyo pacha ambaye anatumia dawa na huyo mkubwa ndo ambao wanasema hapo wamekimbia wako polini. Ina maana wanaweza kakaa humo polini hata siku 3 4, wakipatwa na njaa wanaweza wakaingia tu kwenye nyumba ya mtu yoyote, wakaenda wakagonga, wakapata chakula wakala, lakini wakati wa kulala wakaenda tena polini. Nadhani hata watu labda kuwapokea na kuweka walale, sijui wanamuogopa huyo mama au pengine hawa watoto wakitoka kwenye ile nyumba pale walipoenda kuomba chakula, wakati wanaondoka pengine ile familia inahisi wanaelekea nyumbani, kumbe ni hawawezi kwenda nyumbani kwa sababu kama hivyo walivyosema wanapigwa. Unaambiwa wakati wa kuwapiga wakikosea kitu labda au wakisikia labda wameenda kwa jirani kuomba kitu, anachukua kiroba anamtia kwenye kiroba anampiga sana sana sana. Kiukweli hii story imenisikitisha na imeniumiza kwa sababu ukimwangalia huyo mtoto ni mdogo Na kama mnavyomuona ana maelezo mazuri kabisa hapo, anaeleza vizuri kabisa kitu ambacho kinakuwa kinamtokea. Yeye anasema hapo sasa hivi hajalala, na maana halikimkuta tatizo, lakini wenzake wawili hapo anapoongea wako polini. Kiukweli story imeniumiza sana na imenisikitisha. Kina mama, kina kaka, kina dada, tujitahidi unapompata mwenzi wako, unapokutana na mwenzi wako, muulizane alikotokea, familia yake na nini, ili kesho na kesho kutwa mmojawapo akiondoka, hawa watoto wapate mtu wa kuwashika. Na hata wazazi jamani, ndugu na familia, msimchukulie tu kwa sababu unaona huyu mwenzetu pengine ni mlevi, anatukana, anapiga makelele, kwa hiyo tunaogopa si kuchukua watoto watatutukana. Hapana, msifanye hivyo. Nyinyi fanyeni upendo kwa wale watoto, msimwangalie yeye, lakini angalieni hawa watoto, kuwa hawa watoto ni malaika, wanahitaji msaada mkubwa sana. Pamoja na kuwa huyu anatukana, anafanyaje, msiogope mkashindwa kuwashika hawa watoto kwa kuogopa matusi ya bibi yao. Nawapenda sana na wajali na wathamini. Please, kwa yoyote atakayeiona hii video, naomba asaidie ushauri hapo. Tuwasaidie vipi hawa watoto? Wanahitaji uangalizi mkubwa sana. Kama nilivyowaambia hapo, naendelea kufuatilia mtu ambaye ataweza kuwashika hawa watoto, alafu sisi tutasema tulichokipata ni hichi, tutaendelea kuwasapoti wale watu, tuwasapoti nguo kama unavyoona watoto wako vibaya hapo. Una chochote kile unaweza ukaniambia, dada, umeshapata mwongozo wa namba huyo mtu ambaye ameweza kuwakamata hawa watoto. Nitaweka namba hapa kwenye video itakayofuata majibu kamili kuwa tumefikia wapi. Unaweza ukampigia simu yule mtu ambaye atakuwa yuko na hawa watoto, ukazungumza nao kabisa na hawa watoto ukawasikia, kwa sababu ni wanaweza kabisa kujieleza vizuri tu. Na wajali na wathamini, niwatakie siku njema, kazi njema, usiku mwema popote pale ulipo. Please, ukipata video hii usiache kuweka ushauri wako hapo chini. Like hii video, ucomment na ushare na kwa mtu mwingine aweze kujifunza vitu vingi, kuwa kuna watoto wanapitia kwenye changamoto nyingi sana pale tu wazazi wao wanapofariki, alafu anakosa mtu mwingine wa kuwashika. Kiukweli story hii imeniumiza sana. Mimi kama mama nimeumia sana sana sana. Naomba na nyinyi wenzangu huko mkipata ujumbe huu msibaki nao, tupeane ushauri hapo, tunawasaidiaje hawa watoto. Asante.